Amen. Naitwa Myesu wa Kayole. Na leo nimekuja kwa sababu ya watu wa matatu ambao wamesema sisi on Monday hatutokei kwa sababu ya watu wa bodaboda ambao ni sisi. Mi nasemanga ukweli na mjue hii kwa sababu I'm giving you free advice kwa sababu ya hawa watu mnaajirianga wanaitagwa madereva. Wewe unachukua gari yako, unawekea mamilioni, alafu unapatia mtu ambaye sijui kama ni mlevi, watu ambao wanakuwaga desperate, watu ambao wanakuwaga don't care, watu ambao wanakuwaga rough. Yaani hawa watu sijui ni wazimu ama ni watu ambao hawaeleweki. Huyu mtu unakuta yeye hana maisha, kwa sababu wale ambao wanajiendesheaga matatu hao wanakuwaga very caring na wanajua yule mtu mwingine hata kama ni wa bodaboda ama mtu anapita ni mwanadamu, hata kama ni personal. Ulizeni watu wa personal venye wanafanyiaga na watu wa matatu. Ulizeni wale ambao wanafanyaga kazi kwa barabara venye wanafanyiangwa. Hao watu nakwambia, ukikaa na wao itahitaji wa man up. Kwa hivyo mimi nitakuja kuambia watu wenye matatu ambao they are owners of matatus na watu wa saccos. Hawa watu hata kama unawaitisha hizo vitu makaratasi there are few who are very caring. Watu wa bodaboda ni watu wako na life, watu ambao wamejibaia mabodaboda. Nimekaa kwa hii sekta zaidi ya miaka 15 and I know what to do and what not to do. Mimi naamkaga kwa sababu ya mkate wa kila siku, nilishe watoto wangu, at least nisomeshe, at least nifika mahali sijawahi fika, niangalie kanisa na wale Mungu amenipatia. I'm very humble man. Lakini hawa watu wa matatu, they are very arrogant people ambao I don't know walizaliwa na nani, ama ni ulevi, ama ni dawa za kulevya, ama ni nini wanatumianga. Alafu wakigonga mtu, askari akikuja pale kwa sababu anapokeaga kutoka kwa hawa, anaegemea mtu wa matatu, mtu wa bodaboda anadhulumiwa. Sisi ni wazuri kuliko hawa madereva kwa sababu wao hawana gari, wao hata wengine wanalalaga nje. Eh? Heri sisi tuko na bodaboda, hata kama ni moja ama ni mzee. Mtu ameown bodaboda yake, akidhokoma 500 ni yake na familia, akidhokoma thao ni yake na familia. Lakini hawa watu wa matatu, sijui if kama mnaweza wafuata kwa undani, mtajua hawa watu wanakuwaga na kasoro. Kama ni Mathare, wanahitaji kufunguliwa mahala pale wakatrainiwa ama watreatiwe, kwa sababu akili zao wewe kaa na wao ujue ni akina nani hao. Nyinyi wewe unarudishiwa gari, mwenye gari anarudishiwa jioni gari, wewe unafikiria imeshinda vizuri nini na nini, lakini ulize vyenye wanafanyanga. Yaani unaona gari kuna jam na wewe bado una overtake unaenda kuweka jam kabisa. I don't know. Mpaka mnatufanya sisi kwa sababu mnyonge hana haki. Watu wa bodaboda sasa wanajiulizia kwa sababu always mtu wote wa matatu akigongwa ama agonge anaendaga anageuza hiyo kesi. Kwa hivyo Monday tuko na nyinyi na sisi tutatokea kazi kawaida, na kama mnasema hivyo, sisi tulifunguliwa sacco, saa hii tuko ndani ya sacco, na mlisema ati tufunguliwe sacco ati ili turegulate. Hata wacha nikwambie, watu wengi si wa bodaboda wanafanyaga hizo za kuchoma. Ni watu ambao wanakuaga area, ambao wameona scene, wameona venye dereva amefanya, wameona dereva venye amereact, hao ndio wanareactaga na wanachoma. Watu wa boda wanakuaga very peaceful, watu ambao ni friendly, watu ambao ni wazima. Hebu angalia, kama wewe ushaipatana na dereva ukashindwa huyu ni matatu ama ni nini. Matatu ni mpya, lakini dereva ni kama mtu ambaye ni wa miaka ni kama I don't know, ni mtu wazimu tu wa Mathare. Few dereva ndio wako sawa, lakini many I don't know, ama ni target wanafukuzanga. Kwa hivyo mimi Myesu wa Kayole nitawaambia hiyo kitu mnafanya, watu waheshimiane. Uniheshimu ni kuheshimu. Period. Hata mgome mara ngapi, we don't care about you. Sisi tuko na stakabadhi zote, gari pikipiki zetu ziko na insurance. Na ziko na kila kitu, na sisi tuko na driving valid, driving license, vitu vyote. Lakini nyinyi hata kama ni mnaokotwa na huko kwa stage ati mnakuja mnapatiwa matatu, tutang'ang'ana na lazima tuheshimiane. Ile kitu inaweza saidia barabara ni heshima. Heshimu mtu wa gari dogo, heshimu mtu wa bodaboda, heshimu wale ambao wanapita, mtu yoyote ambaye anatumia barabara, watu waheshimiane, period. Hii ingine ni vituko na sarakazi mnafanya. Kwa maana ukikosa kuniheshimu, nitazidi, nitatafuta njia yoyote ambayo utaniheshimu. And that is all. Mkuje kanisa hapa Soemat. Tuendelee kusema ukweli, nimesimama na ukweli. Na ukweli ndio huo.